Katika kukabiliana na changamoto ya ajali za barabarani, kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom kwa kushirikiana na jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Morogoro wametoa elimu ya usalama barabarani kwa abiria na madereva kwa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Akiongea na Channel 10 wakati wa zoezi la ukaguzi wa magari yanayobeba abiria wa mikoani, kaimu mkuu wa Vodacom kanda ya kati Heladius Kisiwani amesema kuwa katika msimu huu wa sikukuu kumekuwa kukijitokeza kwa ajali nyingi kutokana na baadhi ya madereva kuongea na simu wakiwa wanaendesha magari, ambapo Vodacom wameamua kutoa pete maalum kwa kuvaa kidoleni kwa madereva kwa lengo la kuwakumbusha pindi wanapotaka kupiga ama kupokea simu.
Pamoja na kwamba tunafanya kazi ya kutoa huduma ya mawasiliano, pia tunawajali wateja wetu kwa ajili ya usalama, hasa waendeshaji wa magari. Kwa hivyo tunachofanya ni kutoa elimu kwa madereva wanaoendesha magari kwamba matumizi mabaya ya simu yanaweza yakasababisha ajali na kupoteza maisha ya watu na mali.
Kwa upande wa mratibu msaidizi wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro Abeli Swai ametoa wito kwa abiria kuacha woga na kukemea madereva wote wanaokwenda mwendo kasi na kukiuka sheria za usalama barabarani, sambamba na kusisitiza abiria kufunga mikanda wawapo safarini na kupiga simu kwa jeshi la polisi endapo dereva ataendelea kukiuka sheria husika.
Tumekuwa na kampeni ya mwisho wa mwaka kwa maana ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya, tukishirikiana na wenzetu wa Vodacom kuhusiana na kufunga mikanda, ulevi, lakini pia mwendo kasi na kupaza sauti. Hii ni kuwakumbusha abiria, madereva na wenye mapenzi mema wajibu wao na haki yao wanapokuwa kwenye vyombo vya usafiri, nini wafanye wanapokuwa safarini. Pengine dereva vitendo na mambo yanayoyafanya wenyewe havijui, lakini wanapogundua kwamba dereva huyu anaenda mwendo mkali, baadhi sauti zao.
Mimi nadhani kwa hili zoezi wanalofanya, kwa namna moja au nyingine watapunguza hizi ajali, ukizingatia kipindi hiki madereva wanaenda mwendo kasi, alafu kipindi cha sikukuu mara nyingi ajali zinatokea kwa wingi sana. Kwa hiyo kama vyombo vya usalama vitazingatia hili na kuwadhibiti madereva, ina maana kwa namna moja au nyingine madereva watakuwa makini, na si iishie tu hapa, lakini pia isiishie tu stendi, iishie hata njiani.
Ni kweli sasa hivi mnafanya kazi sana, lakini tu tunashangaa kwamba mlikuwa wapi muda mrefu sana.